Nini kimetokea? Naomba mic.
Baba huyu kwa miaka 9 alikuwa hawezi kutembea bila hiyo gongo.
Alikuwa hawezi kutembea Bila gongo.
Bila gongo amewekewa nyonga ya bandia. Leo mara baada ya maombi baba anachukua hatua, anatembea bila gongo.
Anatembea bila gongo.
Anatembea bila gongo.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Baba hapa kwa miaka 3 alikuwa hawezi kutembea bila ili gongo.
Alikuwa hawezi kutembea bila gongo.
Alikuwa hawezi kutembea kabisa mtume.
Nini imetokea?
Baada ya maombi amenyanyua gongo, anatembea peke yake.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Kaka anaitwa David Kayombo kutokea Njombe.
Ndio.
Alikuja na tatizo la mguu na maumivu yalikuwa ni makali sana.
Aha.
Na miguu ilikuwa imevimba.
Aya.
Lakini mara baada ya maombi sasa hivi ameweza kutembea na anasema maumivu yamepotea.
Yuko wapi?
Huyu hapa mbele.
Maumivu yamepotea. Inua juu.
Ndio.
Inua gongo lako, tembea, njoo. Njoo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama huyu miezi 3 alikuwa anatembelea kwa kushikiliwa.
Anashikiliwa.
Leo kwa mara ya kwanza anatembea mwenyewe kwa miguu yake.
Pigia Yesu makofi. Njoo mama.
Apostle, kuna muujiza.
Amekuja na nani?
Amekuja na ndugu yake huyu hapa.
Mwambie aje naye. Aliyemleta.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa na mwanae alikuwa na uvimbe kwenye jicho ulikuwa umefunga kabisa mtume.
Ndio.
Aliambiwa na kansa. Baada ya maombi mtume amemwangalia mtoto, uvimbe umetoweka.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa kwenye jicho mtume.
Walikwambia na nini?
Walisema saratani anatakiwa ng'olewe jicho.
Sasa nini kimetokea sasa hivi?
Sioni tena mtume.
Hamna uvimbe. Nani amekuponya? Uwe na amani, uwe na amani.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada baada ya kujifungua mgongo ulishtuka akawa hawezi kuinama mtume.
Alikuwa hawezi kuinama.
Alikuwa hawezi, baada ya maombi anaweza kuinama mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo mama, njoo. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Na wewe pokea pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo.
You to receive in the name of Jesus Christ.
Kiuchumi umefunguka.
Economically you're delivered.
Kiuchumi umefunguka.
Economically you're delivered.
Kimaisha umefunguka.
In life you are delivered.
Kiafya umefunguka.
In health you are delivered.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nimesema inuka kama umelala. Simama na utembee.
Muujiza mtume.
Nini nimechukua?
Mama huyu ndani ya miezi 3 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia magongo haya Ndiyo mtume.
Magongo mawili.
Baada ya maombi anatembea.
Anachukua hatua.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza hapa. Mama toka mwezi wa 4 alikuwa ameparalyze na alikuwa kubebwa na kushikiliwa.
Aliparalyze toka mwezi wa 4.
Ndiyo mtume.
Amekuja amebebwa.
Ndiyo mtume, na pia alikuwa amemshikilia na mume wake yuko hapa.
Mume wake yuko wapi?
Na sasa hivi baada ya maombi amechukua hatua anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine.
Nani, nini imetokea?
Apostle, muujiza mwingine upande wako wa kulia huku.
Nini kimetokea?
Dada hapa alikuwa na uvimbe kwenye koo.
Wapi?
Kwenye koo.
Ndio.
Mara baada ya maombi uvimbe umepotea.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi? Kwenye koo, kwenye tumbo?
Kwenye tumbo.
Tafuta.
Haupo.
Umetafuta?
Nimetafuta.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama huyu na mwanaye anasema mtoto miezi 11 shingo ilikuwa haikazi.
Ndio.
Leo kwa mara ya kwanza shingo imekaza mtoto.
Imekaza tayari.
Ndio mtume.
Umefurahi mama? Ilikuwa haikazi.
Haikazi.
Ilikuwa imelegea.
Imelegea.
Nani amemponya?
Yesu.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Apostle, kaka hapa aliacha kutembea ghafla. Na leo hapa ameletwa na ndugu zake, alikuwa ameshikiliwa huku na huku.
Wako wapi ndugu zake?
Wako hapa mtume.
Waje hapa.
Baada ya maombi mtume, kaka amechukua hatua anatembea peke yake.
Pigia Yesu makofi. Njoo ndugu yake, mshike ulivyomshika. Ndugu zake. Wako wapi ndugu zake?
Kule.
Wewe na nani?
Njoo dada Stella, njoo.
Dada Stella njoo. Mpandishe hapa na wewe ndugu yake panda. Nini imetokea?
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Dada kwa muda wa miaka 4 alikuwa na uvimbe tumboni, lakini mara baada ya maombi anautafuta uvimbe hakuna kabisa.
Dada, uvimbe ulikuwa wapi?
Hapa chini ya kitovu.
Umekutesa kwa muda gani?
Tangu 2017.
Utafute sasa.
Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa, pigia Yesu makofi.
Muujiza mwingine mtume. Dada huyu alikuwa na uvimbe tumboni kwa miezi 3.
Miezi 3.
Ndio, na alitakiwa akafanyia operation Jumanne hii inayokuja.
Walikuambia kupasua Jumanne? Uvimbe ulikuwa wapi?
Chini ya kitovu.
Utafute.
Hamna.
Umeenda wapi?
Umepotea.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa, pigia Yesu makofi. Kila mahali kuna miujiza. Kila mahali kuna uponyaji.
Everywhere there is miracle.
Kila mahali kuna matendo makuu ya Mungu.
Everywhere there is mighty works of God.
Pokea uponyaji kila mahali.
Receive healing everywhere.
Pokea muujiza wako kila mahali.
Receive miracle everywhere.
Familia yako imepokea uponyaji.
Your family receiving healing.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen. Yuko wapi huyu brother ambaye alikuwa hawezi kutembea? Huyu ndio alikuwa hawezi kutembea. Umekuja na watu wangapi? Walikushikilia? Mmekuja wangapi?
Watu 7.
Ndio.
Wote walimbeba.
Ndio, tulimshikilia.
Wanashikilia kwa mkono.
Wanakushikiliaje?
Anashikilia kwa mkono.
Mmoja anakushikilia huku.
Anashikilia huyu.
Huyu mshikilie ulivyokuwa unamshikilia. Haya, tembea nao ulivyokuwa unatembea. Vile vile mlikuwa mnakuja. Bila hivyo alikuwa hawezi.
Ndio.
Sasa tembea mama, mwache. Tembea, njoo. Njoo, fanya hivi. Hallelujah. Baba, asante kumponya mwanamke huyo, utukufu ni wako. Hutateseka tena. Naomba viti hapo. Hallelujah. Yuko wapi mwingine alikuwa hawezi kutembea? Huyu. Ulikuwa unatumia hii? Haya, kwa muda gani?
Miaka 5.
Haya, tumia ulivyokuwa unatumia, tuonyeshe ulivyokuja. Wakati naitumia hiyo, tuonyeshe. Fanya vile vile. Hivyo. Ulikuwa huwezi bila hiyo.
Siwezi.
Haya, sasa Yesu amekuponya in Jesus name. Tupa chini. Tupa. Tembea. Njoo. Njoo. Fanya. Hallelujah. Nani mtenda miujiza? Hutateseka tena. Nenda ukafanikiwe. Naomba mpe kiti pale mpaka apakwe mafuta. Kuna mtu mwingine alikuja na watu wawili. Ni nani alikushikilia? Mshikeni mliomshika, kama mlimbeba mbebeni. Mshike vile vile, vile vile. Haya, njoo. Tembea vile vile. Bila kumshika alikuwa hawezi.
Alikuwa hawezi ndio.
Nini kimetokea sasa?
Miujiza imemtendea.
Muujiza. Yesu amekuponya brother. Weka hapo. Baba, asante kumponya mwanaume huyu.
But thank you for healing this man.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen. Simama. Inuka. Inuka, umepona. Tembea. Hallelujah.
Hallelujah.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Pokea na wewe kwa jina la Yesu.
Receive you too in the name of Jesus.
Nenda ukae pale mpaka upakwe mafuta.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mama alikuwa na uvimbe kwenye koo muda wa mwaka mmoja.
Hicho ndio kipimo.
Hiki ndio kipimo.
Uvimbe kwenye koo.
Alikuwa na uvimbe kwenye koo na alikuwa afanywa operation.
Nini kimetokea sasa?
Mara baada ya maombi sasa uvimbe umetoweka.
Mama, tafuta uvimbe. Ulikuwa ndani? Upo tena? Unausikia?
Hamna.
Hamna. Njoo hapa. Pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama kwa muda wa miaka 15 anasema nguvu ziliisha miguuni na alikuwa hawezi kutembea vizuri. Lakini amekuja na mjukuu wake.
Amekujaje leo?
Lakini mara baada ya maombi anasema anajisikia amepata nguvu na miguu anaweza kutembea vizuri.
Mama, fanya hivi. Ulikuwa huwezi? Ulikuwa huwezi kutembea hivyo?
Nilikuwa siwezi kutembea vizuri.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu mtoto baada ya maombi alikuwa anasikia mguu unamuuma, anakuta hirizi imefungwa kwenye mguu wake mtume.
Rudia tena.
Mtoto alikuwa anasikia mguu unamuuma wakati wa maombi, alipoangalia akakuta hirizi imefungwa na yupo na shangazi yake.
Amekuja na nani?
Amekuja na shangazi yake huyu hapa.
Wewe shangazi yake ndio umekuja naye?
Ndio, na mama yake na mamangu mzazi.
Sio nyie mlimfunga hirizi?
Hapana.
Waite mama yake na mama yako mzazi wote waje na huyo mtoto.
Mama na wifi mje.
Munaishi na vitu hamvijui, vitaonekana wazi kwa jina la Yesu.
You're living things you don't know. They will be put into open in the name of Jesus.
Mtume, kuna muujiza mwingine upande huu.
Njoo hapa na mtu mwenye mic. Njoo na huyo mtoto.
Kuna muujiza mwingine hapa mtume. Huyu mama kwa miaka 5 alikuwa hawezi kutembea bila kusaidiwa na ndugu zake hawa.
Nini imetokea? Ndio. Aha.
Leo kwa mara ya kwanza miguu imepata nguvu, anatembea.
Pigia Yesu makofi. Njoo mama. Nani mtenda miujiza? Baba, umepona. Ulikuwa unatumia hii?
Nilikuwa natumia hii.
Tembea ulivyokuwa unatumia, tuonyeshe.
Tumia hivi.
Hivyo.
Hivi ndio nilikuwa nakwenda hivyo.
Ndio unaenda hivyo. Hivyo.
Kila miaka 9.
Miaka 9.
Miaka 9. Kwa sababu
Yesu amekuponya, hautateseka tena na umepata nyonga mpya. Amen. Niangalia. Tembea, nenda. Tembea, tembea tu, chukua hatua. Pigia Yesu makofi. Na wewe umepona brother, kwa jina la Yesu Kristo. Leta hiyo fimbo. Napeleka wapi? Baba, asante kumponya mtu huyu in Jesus name. Nenda. Wewe ulikuwa huwezi kufanya nini?
Kuinama.
Inama sasa. Inuka. Ulikuwa huwezi? Ulikuwa unainamaje?
Nilikuwa siwezi kufanya hivyo. Siwezi.
Sasa inama haraka. Nani amekuponya?
Yesu.
Nenda ukafanikiwe. Umepona, nenda ukafanikiwe. Mtoto njoo hapa. Mamake yuko hapa.
Mama alikuwa kaka Shangazi yake.
Wewe ni nani yake?
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Anaanguka kifafa tangu Januari alivyoingia tu form 1 akaanza kuanguka kifafa.
Akaanza kuanguka kifafa.
Kutwa mara tatu.
Kutwa mara tatu.
Kule nyumbani kijijini Malinyi. Sasa mimi nimewaagiza waje huku na mamangu pia, wote wanaumwa. Kwa hiyo leo na siku kama ya tatu tangu aje hapa.
Sasa nini kimetokea wakati wa maombi?
Ananiambia shangazi, mguu unaniuma. Mimi nikamwambia unauma nini? Akawa analia anasema mguu unaniuma. Namfunua hivi ndo nakuta hiyo kamba hapo.
Alikuwa hana hirizi.
Ndio.
Umekuta umeshangaa iko kwenye mguu.
Ndio.
Weka vizuri. Kuna watu wakina Tomaso hawajuagi.
They are unbelief Thomas, they don't know.
Nataka uelewe.
I want you to understand.
Mtoto anaanguka kifafa, hasomi, hauelewi ni nini.
A child is falling in epilepsy, they are not going to school. You don't understand what is there.
Kumbe watu wamefunga vya kwao.
People, they have tied their things.
Niliwaambia uchawi na ushirikina ni viini macho.
I told you, witchcraft and sorceries are just magic.
Ni mazingaombwe. Wamefunga, lakini hata alikuwa haoni.
They have tied the child. Even her could not see.
Baada ya upako kiko wazi.
After the anointing, it is open.
Naomba mafuta. Naomba mafuta haraka. Fungua vizuri. Alafu imekaza. Imejikaza, si ndio?
And it's tied to the point that the legs is hurting.
Mpaka mguu unauma. Unaona mtoto anaanguka kifafa.
You see a child is falling in epilepsy.
Hujui nini kimefanyika.
You don't know what is done.
Imemkaza kiasi kwamba asingeweza kuvumilia.
It is have tied her to the point that she could not even handle it.
Chukua mkasi. Kata. Simama huku brother. Simamia hapo. Usije ukamkata mguu brother. Leta mafuta. Weka hapo. Jesus name. Mighty name of Jesus. Paka mafuta kwenye miguu. Paka kwenye miguu chini. Chini. Kila uchawi juu yako umeharibiwa na maisha yako yamefunguliwa. Amen. Amen. Nenda ukasome binti. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Jesus name. Jesus name. Amen.